Kuna habari ambayo siku hii ya leo imeanza kutrendi muda sio mrefu mara baada ya kuzuka kwa picha ambazo zinamwonyesha aliyekuwa beki wa Simba Sports Club Joash Onyango akionekana katinga uzi wa Singida Fountain Gate Football Club ambayo zamani ilikuwa inafahamika kama Singida Big Star. Beki huyu wa Simba Sports Club hajaonekana kupewa thank you na klabu ya soka ya Simba licha ya tetesi nyingi sana za yeye kuondoka kuwa zimesambaa kwa kasi kubwa sana. Ameomba paka mara tatu akituma barua kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Simba ili waweze kumwacha asiwe miongoni mwa wachezaji ambao watahudumu kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwa msimu ujao wa 2023 2024. Lakini hakuna majibu ambayo yalitoka kuonyesha kwamba Simba Sports Club wamekubali kuachana na Joash Onyango. Kimya kimya Joash Onyango paka hivi sasa anaonekana akiwa ametinga uzi wa blue wa Singida Fountain Gate Football Club, akionekana pia ameshika karatasi ya kuwa amesaini mkataba na klabu hiyo ya Singida Fountain Gate Football Club. Lakini pia Joash Onyango ameonekana kutokuwa na furaha kwenye kikosi cha Simba kutokana na taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zinamhusu kutokana na kiwango ambacho alikionyesha kwenye michuano ya kimataifa ambayo ilimalizika kuonekana kwamba Simba Sports Club ilikuwa inafungwa mabao na inapoteza michezo kutoka upande wake. Lakini hivi sasa Singida Big Stars ambayo makazi yake yapo huko mkoani Singida tayari nadhani imeshamhitaji mchezaji huyu na imeweza kumwaga naye wino na ataonekana katika msimu ujao akitumikia Singida Fountain Gate Football Club. Lakini swali linabaki, kwa nini Simba hawajampa thank you mpaka hivi sasa Joash Onyango licha ya kuonekana kwa picha ambazo zimesambaa kwa kasi sana kumuonyesha Onyango akiwa amemwaga wino na kuvaa jezi ya Singida Fountain Gate Football Club? Wewe ni mdau wa soka ambaye unaweza ukawa labda umekuwa surprised na hili jambo ambalo limetokea kumuona Joash Onyango akiwa ametinga uzi wa Singida Fountain Gate Football Club, huku Simba Sports Club wakiwa bado hawajatoa thank you yoyote kwa Joash Onyango, lakini wameendelea kusajili wachezaji mbalimbali kwenye kikosi chao kwa ajili ya kuendelea kuboresha kikosi hicho kwa michuano ya msimu ujao. Je, Joash Onyango kumwaga wino kuitumikia Singida Fountain Gate Football Club amefanya jambo jema au angeendelea kusalia Simba Sports Club labda angeweza kurejea kwenye kiwango chake? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali.